Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Masha bwana, tunaona mambo yamekuwa mazuri kwa Zuchu.
Leteni story.
Tunaona Diamond amemtambulisha japokuwa hajasema rasmi kwamba huyu ndo mke wangu kama nilivyosema, lakini amesema bwana, ngoma fulani amefanya mke wangu na Jux. Kwa asilimia kubwa watu wameanza kudoubt kuhusiana na kile kitu, lakini pia kuhusiana na video ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii ambazo aliziposti Diamond kwenye page yake ya Instagram. Watu wakawa wanaanza kudoubt. Mwanzoni walikuwa wanasema yeye ni mtu na bosi wake, au kama Masha pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasema wale ni mtu na bosi wake, hawapo kwenye mahusiano. Masha, tuweke kwenye ukweli hapo.
Sasa hapo ukweli upi ambao unautaka? Sababu mpaka mtu kasema mke wangu. Yaani hapo aiweke rasmi vipi?
Ehe.
Yaani ni official, wewe uone mtu ana kiuno kama vile mtoto ana kiuno cha nyigu anakikatikia, anaambiwa katika basi pale.
Ni official tayari.
Haujaona pale anakatika.
Nimeona.
Sasa unataka mimi kutambulishe nini hapo mpaka hapo?
Ndoa. Ndoa.
Ndio au msiokujua Diamond atakaoa chini chini, watu hawajui.
Masha, ulikuwa unatukatalia mwanzo lakini kumbe ndio maana wanakaa nyumba moja.
Eh. Ndio maana wanakaa nyumba moja. Mimi sijui, ndio najua kwako.
Eh, nimeona anamrekodi.
Eh.
Masha ulikuwa tayari ushatukubalia hapa.
Hapana, wewe wapi? Nifanye nikaachishwa kule. Bosi akaniacha.
Masha, kwa hiyo hawakai nyumba moja.
Nyumba moja akai. Mimi ninavyojua nikimfuataga Zuchu namfuata kwao.
Ehe.
Kwake anapokaa kwenye nyumba yake.
Okay.
Nikienda kwa Diamond namfuata Diamond nyumbani kwake. Hawakai pamoja.
Kwa hiyo zile video ambazo Diamond anazirekodi Zuchu akiwa anaswali na nini akazipost nazo kwenye mtandao wa Instagram, au zile kuna mtu mwingine, au Masha wewe ndio umerekodi?
Let me say.
Aha.
Nisikilize kwa umakini.
Niko attention.
Ushanielewa? Tena kaa kwa kutulia, njoo taratibu. Maana ukihangaika nimekuzima. Sasa mpaka ina maana Diamond hawezi kwenda kwa Zuchu kwenda kupiga story.
Ya, inawezekana.
Zuchu hawezi kwenda kupiga story kwa Diamond.
Inawezekana.
Sasa hapo kuna kitu gani ambacho kinafichika?
Aha. Hakuna.
Eh, wewe ulitegemea kama Barnaba leo hii ataoa. Nani alitegemea Barnaba muda huu ataoa?
Atavalisha pete.
Atavalisha pete ndio. Mahali ishatolewa tayari.
Ehe.
Umenielewa? Yaani haya benzisini. Mahali ishatolewa na pete imevalishwa sio bure bure. Kwamba yani ametolewa mahali. Aso za Barnaba jamani mnazijua.
Kabisa.
Mtu wa totos.
Aha.
Barnaba ni mtu wa totos. Lakini mpaka leo hii amemheshimisha yule mwanamke, mtoto wa Mama Kimbo. Na niwakumbushe kitu kimoja. Unakumbuka Mama Kimbo alivyokuwa na chamba chamba? Kwa mpaka muda huu Mama Kimbo kawa unaniangalia ndani ya kamera Benzesini umeweza.
Nakumbuka.
Mama mkwe kiboko, mama mkwe kama yule mimi namtaka. Maanake anakuchambia bwana mpaka anaoa.
Aha. Anakuchambia bwana?
Anakuchambia bwana mpaka anaoa. Yaani mkwe Barnaba niye pia ametii. Mimi nimempenda ametii.
Yes.
Kwa sababu kama yani amesema hapana, huyu ni mke wangu jamani, na yule mwanamke amepambana sana katika maisha ya Barnaba. Yaani huo ni ukweli.
Okay.
Mpaka wako pale ana haki na anastahili kwa kitu ambacho kilichotokea leo kwenye nani.
Okay. Sawa. Masha, kitu kama hichi kiliwahi kutokea kwa Harmonize na Kajala. Wakawa wanaanza kudoubt Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Mkristo. Tunakuja kwa Raya na Barnaba. Barnaba ni Mkristo, Raya ni Muislamu. Inakuwaje hapa kati?
Barnaba ni Mkristo, Barnaba anaitwa Muhammad.
Muhammad.
Muhammad. Nimekwambiaje Laya na mamake wameweza.
Wameweza.
Na sio kwa mganga, ila muda umefika. Msije mkamana yake wananchi amchelewe kusema Laya ameloga na mamake. Muda umefika kwa sababu kwa yule mwanamume wa kulogwa hamna. Hakuna mganga anaweza kumloga Barnaba. Huo ni ukweli tuongee. Ila mtoto watu amefanya nini ameweza. Bwana kwenda kwenye dini ya Kiislamu. Mara nyingi sana sisi wanawake ndio tuna fall in love sana.
Na ndo wanabadilishaga dini.
Umeelewa? Ehe, na ndio tunabadilisha dini. Lakini leo Barnaba alichokifanya yeye ndo ametoka, amemfuata mwanamke. Hebu angalieni huo ukubwa, yule mwanamke ameweza hajaweza? Bwana yuko naye, bwana anatamba naye. Maanake kuna watoto wa mjini lakini kuna Laya ni mtoto wa mji huo.
Ameweza.
Lakini vyote hivi Mashalafu, tunaona kwamba leo Barnaba ameweza kumchumbia Raya the Boss, lakini za chini chini zinasemekana kwamba Raya anamsaliti Barnaba. Ukweli uko wapi kwamba ana mtu wa kando?
Na uhakika kabisa kutakuwa kuna ex wa Barnaba. Wewe ni shoga yako au wewe utakuwa umetoka na Barnaba. Kwa sababu kitu kimoja. Kwa nini useme yani Mwanamke ndo anachiti baada ya kusema mwanamume ndo anachiti. Laya, kwa taarifa yako, toka nimjue ni rafiki yangu wa utotoni. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Shoga yako mbambamba.
Ni shoga yangu mbambamba. Yaani namjua kindakindaki. Hiyo agombane tu na Barnaba nje kutoka, ukimwambia tu mimi namshauri, hebu ondoka nenda kakae hata wiki mbili nje, nenda kwa bwana mwingine. Na anakataa tukatu. Haya wewe wapi anachiti?
Alivyompenda.
Wapi umemkuta anachiti?
Hizo za chini chini.
Za chini chini wapi?
Za wananchi.
Wewe ndio wale maex wa Barnaba. Hey, menyoka maex.
Ehe.
Hey, zulia limetandikwa hivi limenyanyuka. Yaani limenyooka barabara, mambo meupe kama tishu.
We.
Sasa Masha, kama mama mkwe wake Barnaba aliweza kuchamba mpaka Barnaba kubadilisha dini, lakini vile kuoa, pengine malkia wa michambo Khadija Kopa pengine anaweza akatumia fursa hiyo kutegemea ndoa kwa Zuchu na Chibu.
Nimependa. Aha. Wala hatufosi ndoa. Zuchu ni ataolewa. Yaani hatufosi, hatujawahi. Ushanielewa? Hivyo hivyo anavyotaka nataka.
Hivyo hivyo. Naenda naye.
Yaani hatufosi ndoa lakini Zuchu ataolewa. Cha kwanza, yaani huyo ndo mwanamke wa mwanzo na wa mwisho wa Diamond.
Tuseme Diamond
Ni sahihi bosi kulambwa ulimi na mfanyakazi wake.
Shida iko wapi? Yaani kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani Diamond ni mama yake Zuchu, dada yake.
Tunachoangalia pale ni ubosi.
Ubosi kivipi? Yaani ubosi unahusiana nini na kwenye mapenzi? Au uhusiani? Kazi tunafanya lakini ndio hivyo tena bosi ero ero.
Kule CV zote za Diamond Platnumz zimeshushwa pale.
CV za wapi? Hakuna CV yoyote iliyoshushwa kwa taarifa yenu. Umenielewa? Diamond anajielewa. Sio yule kule kandana yage.
Kama Diamond Platnumz
Kandana yage amemchukua nani msanii wake na kamwacha.
Eh?
Kama ulikuwa uyajui ndo nawapa.
Kumbe.
nani huyo?
Yupi?
Anaondoka.
Masha, tulia, Masha, tulia kwanza ndugu yangu.
Nimemaliza, sina maneno mengi leo.
Hatujamaliza.
Masha, kwa kumbe kuna ukweli hapo ndani yake.
Unasema kwamba
Si tulisikia. Masha tulisikia. Tulisikia na mimba sijui na nini.
Yeah. Angel, story yake iko hapa.
Aya.
Mambo meupe kama tishu.
Kwa hiyo lile swala la mimba lina ukweli ndani yake.
Kumbe nini ndo hamyajui? Ina maana eti baba mmekaa
Masha.
kwa meneja
hajawaambia.
Masha.
Eti hujaambia haya kuhusu Angel.
Ehe.
Hamjawaambia jamani. Sasa mambo yako meupe kama tishu.
Hiyo ngoma izungumza wewe hajaisema hiyo.
Yaani amenyoka hivi. Ameyasema. Huyu atakuwa kaongea hata kwa huyu. Kuhusu nini ipi? Ipi?
meneja akaamua.
Ndio maana kaondoka, kwani hajulikani mambo si yako wazi? Nani asiyojua?
Mambo hayo.
Mambo yako wazi, hakuna mtu asiyojua.
Mambo yako hadharani kabisa. Huyu ni Mashalavu kaweka wazi kabisa kwamba Anjella tayari kule Katumbo.
Hamjawahi kuona mimi nikivaa hivi nikichafua mkono, hamjawahi kuona. Ila leo nawaambia nimechafua mkono, nimechafua shingo. Shingoni umeona?
Shingapi hapo? Shingapi?
Mnaangalia huyo ndo Diamond.
Shingapi hapo? Shingapi hapo?
Ni mahela mengi. Ni zile lenji zake mbili.
Ati?
Vile vilenji vyake vile viwili ndio naviweka hapa. Mnamsifia msanii mzuri kwenye kategori gani ya Afrika? Mnasema msanii mzuri anajulikana wapi?
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.